Kenya Police iliadhibu Vihiga Bullets mabao 4-0 huku mchezaji Clifton Miheso akifunga mabao mawili katika mechi hiyo iliyoandaliwa ugani Nyayo. Miheso aliwaweka Polisi kifua mbele baada ya dakika 45 kupitia mkwaju mkali. Katika kipindi cha pili, mwenzake Duke Abuya akaifungia Kenya Police bao lao la pili kupitia mkwaju wa penalti. Clinton Kinanga akafunga la tatu baada ya dakika 64 kabla ya Miheso kutikisa wavu na bao la nne baada ya masihara ya beki wa Vihiga.
We wasted so many chances in the first half, almost like five. We only got one where we should have gotten more. But I thank God the second half, we have managed to score another three. Yeah, but this team, it's not that this team is weak. I think it's that we worked for it.
Lose ni game ya 11 tunakwenda tukilose, so I'm not so happy, lakini lazima tu nikubali matokeo kwa sababu sina nguvu, sababu ukiangalia ile quality pia niko nao na wale wachezaji niko nao kidogo iko chini to the league.